Karibu tena katika Random Conversations. Leo Random Conversations zimekaa kishamra shamra kisherehe, na sherehe hizi ziko nchini Uganda, lakini zinaenea Afrika nzima. Kufanya nini? Ni hivi, jana tarehe 30 Novemba mwaka huu 2023, kile chuo chetu maarufu cha kufunza watu Kiswahili kinaitwa Star Swahili Learning Center chenye makao makuu Kampala, Uganda, ambacho kinafundisha Waafrika Kiswahili kupitia mtandaoni. Nchi zaidi ya 34 zina watu wanajifunza Kiswahili kupitia platform ya Star Swahili Learning Center. Jana walikuwa na mahafali ya pili ya chuo chao. Picha hizi zinaonyesha hatua mbalimbali ambazo chuo hiki, shule hii imepitia katika mwaka mmoja uliopita. Wageni walioalikwa, walimu waliosaidia, baadhi ya wanafunzi waliochomoza na shukrani ambazo uongozi wa shule unazitoa kwa mafanikio ambayo yamesababishwa na ushiriki wa watu wengi ambao baada ya mwaka mmoja sasa wamewezesha mahafali ya pili ya shule hii kufanyika. Na hili ndilo tukio lililokusanya watu zaidi ya 100 jana mtandaoni, wakishuhudia na wakishangilia, wakifurahia mafanikio yao wenyewe au ya wenzao waliokuwa wamewaalika. Wanafunzi 100 walitunukiwa vyeti, na wanafunzi hao wanatoka katika nchi 8 za Afrika. Na ndiyo maana katika ufunguzi wa mahafali hayo tulifungua kwa wimbo wa Umoja wa Afrika. Inawezekana wengine hamjawahi hata kuusikia wimbo wa Umoja wa Afrika. Huu hapa.
Tuungane sote na tusherehekee pamoja ushindi kwa ukombozi wetu. Tujitoe wenyewe, tusimame pamoja kulinda uhuru na umoja wetu. Enyi Bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima. Tuungane sote tuimbe pamoja, kuenzi mshikamano hatima yetu. Tujitoe wenyewe kupambana pamoja, uhuru na umoja vitawale. Enyi Bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima. Tuungane sote na tujibidishe kutoa kilicho bora kwa Afrika, chimbuko la wanadamu, chemchemi ya utamaduni, tumaini letu wakati wa mafarakano. Enyi Bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima.
Mahafali yalifana.
Yalifana kwa sababu nyingi mbalimbali. Moja, kiwango cha Kiswahili ambacho washiriki walionyesha. Wanafunzi wenyewe waliokuwa wanahitimu, waalikwa waliokuwa kwenye sherehe, walimu waliozungumza na viongozi wao. Unaona Kiswahili kimekuwa kinazungumzwa kwa ufasaha ambao hata sisi wengine tulioshiriki hatukutarajia. Pili, wingi wa watu. Ni tukio lililokusanya watu kutoka barani Afrika. Wahitimu nimesema walikuwa 100, lakini kulikuwa na wengine waliokuwa wamealikwa kushiriki furaha hiyo. Na tukio lilidumu kwa saa 2 mfululizo, kuanzia saa 2 mpaka saa 4 za Afrika Mashariki. Tatu, SK Media tulialikwa kama washiriki, lakini pia sisi ndio tulikuwa tunaratibu tukio zima. Ushiriki wetu na mchango wetu katika kuratibu tukio hili kwetu ilikuwa ni fursa ya heshima kutambuliwa na taasisi ambayo inahudumia Afrika katika kiwango ambacho si wengi wanajua, lakini watajua kwa sababu sasa tumeingiza mkono. Zilitolewa pia tuzo mbalimbali kwa watu wengi ambao kwa namna mbalimbali katika hatua za kukua kwa kituo hiki na mafunzo haya wameshiriki katika kukuza na kueneza Kiswahili barani Afrika. Hata mimi nilipewa tuzo, msisahau, tuzo ya kukuza Kiswahili kupitia channel hii. Vile vile ilikuwepo fursa kwa baadhi ya wahitimu kwa niaba ya wahitimu wenzao kutoa ushuhuda wa kile walichofanya kwa miezi 8 ya mafunzo ya Kiswahili na kwa kiwango gani Kiswahili chao kimekuwa mpaka hapo walipofikia. Ilikuwa inavutia kweli kweli. Lakini si hiyo tu, kulikuwa na hotuba kemkem. Hotuba mojawapo iliyovutia watu ni rais wa Star Swahili Learning Center, Welcome Crispus.
Because we have very many people who cannot understand Kiswahili fluently, I welcome everyone from wherever you are. I can see we have our doctors. I start by recognizing our doctor, Asimwe Caroline, who is the Executive Secretary for East African Kiswahili Commission. Karibu sana Daktari Asimwe Caroline. I welcome Dr. Masereka Lev Kahaika, who is our advisory board Star Swahili Learning Center, and as well the lecturer Makerere University. I welcome Dr. Mutenyo Aida, who is the lecturer at Kabale University and the board member of Star Swahili Learning Center. I welcome the president of SK Media and the team, Mr. Ansbert Ngurumo, who is now stationed in Sweden, plus the team that is hosting us today, distinguished leaders of Star Swahili and our today's graduates. We are so much happy to be here with you today on this great occasion. Before we proceed with the ceremony, I want to express my sincere appreciation to our chief guest for gracing us with their presence today and for their unwavering support. Your guidance and wisdom continue to inspire us together for greater heights. I would also like to extend my gratitude to the esteemed member of our board, members of our board, both present and advisory, for your visionary leadership and unwavering commitment. Your strategic insights have been instrumental in propelling Star Swahili towards success, and we are truly thankful for your invaluable contribution. A special acknowledgement goes to our esteemed professors and doctors whose expertise has enriched the learning experience at Star Swahili. Your presence here today not only honors our graduates, but also serves as a source of inspiration for us all. Natumia lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna wale ambao hawawezi wakaelewa Kiswahili. Nadhani nitakuwa nikichanganya lugha ili sote tuweze kuelewana. We have people who have come from French countries. For example, we have here our graduates who have been studying Kiswahili from French, from those of Burundi, led by our Director Teaching and Learning, Mr. Odripe Mpanzo, who is now in Burundi. We have those ones who are coming from Comoros. We have those ones who are coming from DRC. We have those ones who are coming from Burkina Faso. All those countries are studying from French to Swahili. And I know Mr. Odripe will translate for them so as they can be at par with us. Today marks a day of celebration, not only for our graduates, but for each one of you who has contributed in various capacities to the success of Star Swahili Learning Center. We celebrate not just the achievements of our graduates, but also the collective efforts that have made this institution a hub for cultural exchange and knowledge. Before we proceed with the graduation ceremonies, let us reflect on the origins of our success. Our foundation lies in the dream of uniting Africans through the love of our Swahili language. From a mere idea to an institution representing the richness of our language, this journey has nothing short of triumphant. We have successfully transcended borders, reaching 40 countries across our continent, with over 400 Swahili teachers from French and English departments who are helping us teach Kiswahili. This has positioned us as a significant hub for cultural exchange, contributing to the tapestry of Swahili culture. Our achievement owe much to the steadfast leadership of Professor Peter Baguma. He was supposed to be here with us, but right now is in South Africa and is unable to be with us, but he told me he's with us in everything, the chairperson of our board. We extend our gratitude for his wise guidance and efforts in steering Star Swahili towards its goals of promoting the Swahili language in Africa. I would also like to take this opportunity to express our appreciation to Dr. Maseleka Lev Kahaika, the chairperson of our advisory board.
Uzuri,
Dr. Maseleka, through his dedicated efforts, has provided strategic direction that has been instrumental in the success of Star Swahili Learning Center.
you don't have to be on camera. Unaweza ukazungumza hivi. Ingawa ukiwa on camera ina draw attention ya watu.
Dr. Maseleka, your commitment and guidance as the chairman of board, advisory board, have greatly contributed to our journey. Your presence on the board has added immense value, and we are grateful for your unique contributions. To Dr. Caroline Asiimwe, the Executive Secretary of East Africa Kiswahili Commission, and esteemed scholars, Dr. Mutungi Boaz, Dr. Gumoshabe Gilbert, Dr. Mutenyo Aida, Dr. Arinaitwe Anencia, your presence has enriched our celebration. Your dedication to Star Swahili Studies has been instrumental in our academic environment. A special mention goes to SK Media for hosting us today. Your support in spreading the beauty of Swahili through various media channels has been instrumental in reaching diverse audiences. We are grateful for your ongoing collaboration and commitment to promoting our cultural and linguistic endeavors. As we celebrate our achievements, let us recognize the collective efforts of these esteemed individuals and organizations who have contributed significantly to the success of Star Swahili Learning Center. Together, we continue to champion the cause of Swahili language and culture, fostering unity, understanding, Across borders. Furthermore, as we embark on the second year, we look forward to collaborating with other institutions to further promote the Swahili language. We invite the stakeholders to contribute resources, whether in the form of computers, financial assistance, data, to mention but a few, to help Star Swahili register fully in countries where we are not yet established and support our staff. We aspire to strengthen our collaboration with the East African Community and the African Union in advancing the Swahili language. Our partnership will not only enhance the studying of Swahili, but also positively impact the perception of our language on our continent. Together, let us contribute to build bridges and promote the cultural richness encapsulated in the Swahili language. Nachukua hii fursa nikiwa nahitimisha kuwatambulisha viongozi wetu ambao nawajua hapa, ambao wako hapa. Tuna Mheshimiwa Naibu wa Rais Sweetheart Chaka, anaitwa Sweet, jina lake ni Sweetheart, anatoka Lesotho. Karibu sana. Namkaribisha Derek Taremwa ambao ni mojawapo board member Star Swahili. Namkaribisha Uzamukunda Macrin ambaye ni HR Star Swahili. Tunamkaribisha Rukundo Victor, kiongozi Star Swahili, Paulo Sito mwalimu, Pascali mwalimu, Odripe Mpanzo mkurugenzi wa elimu French Department, Sister Nyirembabazi Victoria ambao ni mmojawapo wa board, Nuwagaba Emmanuel, Bwana Nuwagaba Emmanuel mwenyeji wa board, Muzola Hilary mwalimu, Letsofeng kutoka Lesotho, Kusaba Clever ambao ni mmojawapo wa board, Kemikisha Everin ambao ni mwalimu hasa hasa mwalimu senior mwasi kutoka Kenya, na nahitimisha na Aineliona Brenda. Asante sana kwa hapa na siku ya leo. Thank you all of you for unwavering support and dedication to the vision of Star Swahili Learning Center. Congratulations to our graduates. You are the ambassadors of Swahili culture, and we know that you will continue to shine wherever life takes you. In the next year, as I conclude, we are going to have our learning through our channels. As you've heard our IT personnel talking about, we are building a learning center that is going to be technologically built, whereby someone is going to be enrolling and strategically join learning, maybe purchase books or access books, and as well as learn with our teachers. We have the program of facilitating our 400 teachers that we are having on board, whereby the system is going to be facilitating. I'm happy that very many organizations like banks have come up to partner with us, organizations on continent that are interested in learning Kiswahili. We hope starting next cohort, which is starting next year, as Star Swahili, we are going to be able to facilitate and capture all these people to help us teach Swahili language. Remember, we are following Agenda 2063 African Union, the agenda or the Africa we want. Right now, when I go in all these 40 countries where Star Swahili is, I have a home. When I go to Burundi, I have friends. When I go to Lesotho, I have friends. When I go to Egypt, I have friends. Meaning, right now, I cannot be a refugee in any country, rather I have a home. This Star Swahili is going to unite all Africans, is going to bring together youth on the continent, not only to speak Swahili, but as well to look for opportunities.
Hakuwa peke yake. Kwa nafasi niliyopewa pia kama mmoja wa wageni maalum walioalikwa na kwa mchango wa SK Media katika kukuza Kiswahili, tulipewa fursa ya kusalimia na nilisema haya yafuatayo. Nilisisitiza mambo mengi, lakini hapa nitataja machache. La kwanza ni ukuu wa Kiswahili, kwamba Kiswahili ni lugha kubwa Na takwimu zinaonyesha kwamba hivi sasa Kiswahili kinazungumzwa na zaidi ya watu milioni 200 duniani kote. La pili ni msisitizo nilioweka kwamba Kiswahili ni zaidi ya lugha. Kiswahili ni ajira, Kiswahili ni biashara, Kiswahili ni fursa, Kiswahili ni furaha. La tatu, niliwasihi washiriki kwamba kwa kuwa bado wapo katika hatua za awali, wasisite kujifunza kwa wenyeji nyumbani kwa Kiswahili Tanzania. Niliwakumbusha pia kwamba kuna umuhimu wa kuchukua hatua pamoja. Tuwasiliane, tujenge familia pana, tupange pamoja, tukue pamoja na tupanuke pamoja. Na kwamba kwa jitihada hizi wamekuwa chachu ambayo itasaidia katika kutengeneza kanzidata mpya ya wazungumzaji wa Kiswahili duniani. Zilikuwepo pia hotuba kutoka kwa wahadhiri.
Ninashukuru sana kwa kunialika. Ninashukuru pia na natuma salamu kwa wahadhiri, kwa wageni waalikwa, katibu mtendaji Kakama, tunashukuru sana kuwa nawe hapa, mama yetu mwelekezi Mwalimu Masereka, nashukuru kuwa nawe hapa. Msemaji mkuu, tunashukuru pia nawe kuwa na wewe kwa maneno mazuri ambayo tutayasikia. Mimi mwanzo niko na shangwe sana, hasa katika mwendo na safari ambayo mkurugenzi ulianza nao. Unajua kawaida tunaanza na wazo, tunaanza na ndoto, wazo, alafu linakuwa. Ile ninio wazo, jinsi ambavyo umenyunyizia maji na Kiswahili kikaanza kung'ata mizizi katika sehemu mbalimbali. Mi naona kula ambako tunaelekea ni pazuri na kwa njia iliyonyoka na iliyo nyepesi mno. Ni zile zama za kale ambao watu wangetafutana kwa magari, kwa baisikeli, tukutane wapi, lakini saa hizi uwepo wa teknohama na mambo ya kidigiti, unaona kwamba tunakutana na watu wengi, tunashirikiana, tunashauriana. Tena niwapongeze sana wanafunzi wetu ambao wanahitimu leo katika kundi la pili. Najua kuna wale ambao walihitimu katika mahafali ya ana kwa ana, na hili kundi la pili pia nasema kwamba ni wahitimu. Hakuna kitu muhimu sana kama kuelewana kwa kutumia lugha moja, manake mnakuwa familia moja. Unaona sasa tumetambuana, tunajitambulisha kwamba tunatoka sehemu nyingi sana. Hiyo sehemu ina maana kwamba hiyo nchi unapokuwa labda umesafiri, Afrika ni nchi ndogo sana. Utajikuta wakati mwingine uko Lesotho, uko Zambia, uko Namibia, uko Burundi na uko Misri. Sasa unajikuta kwamba tunaweza kuwepo na mawasiliano ya kutumia lugha yetu ya Kiswahili ya kawaida. Haihitaji kwamba tuibuke tu na misamiati migumu migumu ya kifonolojia, mofolojia, la hasha. Kiswahili tunajifunza kwa ajili ya mawasiliano, na mawasiliano ndiyo haya, iwe katika teknolojia, iwe kwa ana kwa ana, yote ni kwa kujenga umoja, kujikuza, maendeleo na pia kuwa na madhumuni ambayo yamenyooka na yanaeleweka. Katika mambo ya ukuzaji, katika tunapoangalia mambo ya nini ya sustainable development na mambo mengine kama hayo, ni nini ambacho tunaangalia? Hakuna jinsi ambavyo nchi itaendelea bila kuwepo lugha moja ya mawasiliano. Naona tumekuwa na walimu tofauti, wengine wanatoka Kenya, Burundi, wapi, lakini nini ambacho tumejifunza? Tumejifunza Kiswahili. Alafu tumebahatika pia tuko na walezi katika asasi tofauti tofauti, au walezi kule walipo wanapigania Kiswahili, wanasukuma Kiswahili, wanatumia nguvu zote, na wakiona mambo kama haya yakiibuka na Natumai kwamba kule ofisi ambazo wamo wana jambo la kusema na kuna jambo la kutayarisha. Ninachosema ni nini sasa kwenye wahitimu wetu kwamba sio mwisho. Hiyo ninio jamvi ambalo limetukutanisha, tuzidi kuongea, tuzidi kujifunza, tuzidi kuelekezana, tuzidi kuleta mambo tofauti ambayo yatatusaidia kujiendeleza kiuchumi, kiakademia na mambo mengine, kushauriana.
Tanzania.
Isiyo kwamba tunahitimu leo na Kiswahili kimeisha, hapana. Tunahitimu lakini tunaendelea kusoma. Wale ambao nimewasikia wakiongea Kiswahili nawapongeza sana, ni hatua kubwa ambayo mmepiga. Kiswahili ni kizuri, Kiswahili ni kitamu, Kiswahili ni nyimbo, Kiswahili ni mawasiliano, Kiswahili ni mwelekeo. Kwa hivyo tukimudu, tuungane pamoja na michakato yote ambayo tunaandaa, Mungu atuwezeshe hata kule tunakoelekea tufike mbali. Kwa vile unajua ni wakati wa jioni na giza linapoendelea, watu tayari kuchoka. Naomba kwa unyenyekevu niishie hapa kwenye mawasiliano yangu. Niwashukuru kila mtu ambaye amekuwepo, kuwa na muda kujitolea na kuungana nasi. Asanteni sana wahitimu, hongereni sana na Mungu awabariki. Shukrani.
Lakini sherehe zote zilihitimishwa na mgeni rasmi alikuwa ni Dr. Caroline Asiimwe ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Kiswahili ya Afrika Mashariki.
Star Swahili Learning Center kwa kuwa mfano kwa wadau wa Kiswahili wengine. Kama wenzangu walivyosema, ni jambo ambalo tunajivunia kuona kwamba vijana siku hizi wanakuja kwa nguvu, hasa katika swala la teknolojia, wanalitumia kueneza na kufanya mambo ambayo yana manufaa kwa jamii. Wale ambao wamejifunza neno moja au wamejifunza zaidi kutokana na Star Swahili Learning Center, ninaamini kwamba hiyo lugha ambayo wamejifunza itawasaidia na katika maendeleo yao ya kila siku, katika shughuli zao wanazozifanya wanapofanya kazi zao za kawaida. Na ninaamini kwamba hawa wahitimu wako katika nyanja tofauti, au they are doing other different courses, kama ni wanabiashara au medical doctors, engineers, wahandisi, au wanafanya kozi nyingine zozote. Ukijifunza lugha inakuongezea sifa nyingine ambayo inaweza kusaidia kupata fursa kuliko yule ambaye hana fursa hiyo. Na tukilinganisha na malengo ya Kamisheni ya Kiswahili, huwa kuna swala la kutumia lugha ya Kiswahili kuwezesha watu kisiasa, kiuchumi, katika umoja wa kijamii, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwingineko. Kwa hivyo hiki kipawa ambacho mmekipata mnaweza kukitumia katika masuala tofauti. So ninawahimiza kwamba msiishie hapa. Don't say you have graduated and you end it here. You have to practice. You have to practice. Ni lazima uendelee kutumia lugha ya Kiswahili ili ujifunze zaidi. Kuna mbinu na mikabala tofauti. Unaweza kuangalia movie za Kiswahili zinakusaidia kujifunza. Just watching Kiswahili movies, it's one way of learning. You can learn language from there. Unaweza kusikiliza taarifa ya habari ya Kiswahili. Ingia kwenye TV, tafuta TBC, tafuta KTN Kenya, tafuta TV zote ambazo hata na UBC Uganda huwa wana vipindi vya taarifa za habari kwa Kiswahili, au kwingineko, Voice of America, BBC, sikiliza. Listen to any Kiswahili program. Ukisikia neno ambalo hulielewi, tafuta maana yake. Hapo utakuwa umejifunza neno hilo siku hiyo. Kwa hivyo mjaribu kujitahidi kuendelea kujifunza, kwa sababu huwezi kusema kwamba umemaliza masuala ya kujifunza lugha.
Hata walimu wenu bado wanajifunza. So those who are teaching you are also still learning. So you also have to keep learning. Tusiseme kwamba leo tumehitimu tukaishia hapa. Na pia ninaomba kwamba tuendelee kushirikiana na makundi ya Kiswahili au ya kundi lenu la Star Swahili Learning Center. Usije ukasema mimi nitatoka kwenye kikundi. Don't leave the group. You still need the group to learn more from there. Toa neno moja la Kiswahili, usiwe na wasiwasi. In Kiswahili or in language learning, we say we don't make mistakes, we make errors. Na hizo errors huwa ni sehemu ya kujifunza. Or the errors are part of learning. Kwa hivyo usiogope. Sema chochote kwa Kiswahili, mwishowe utafika. Naomba pia niseme kwamba nimefurahi kwa kuwa mna walimu ambao ni mashuhuri wa ambao wanawasaidia na kuwaelekeza katika shughuli hizi. Tunatarajia kwamba huko mbele mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na kwa kuwa mna mtandao ambayo inawaunganisha katika dunia nzima, pia msifikirie kuzungumzia masuala tofauti tofauti katika jamii ambayo yanahusu maendeleo. Kama kuna siku ambayo labda kuna sherehe yake duniani, mnaweza kuandaa hata kama ni siku ya afya au siku ya watu ambao wasiojiweza, kama wanazungumzia wa mtoto wa Afrika, tafuteni mada. Hata kama ni neno moja mtalisema. Wale ambao wataweza kutoa hotuba ndefu wataitoa, lakini mjaribu kushirikiana kwa pia kufikiria masuala yanayoendelea katika dunia. Na pia mnapofanya haya yote, msisitize swala la umoja, kwa sababu linasababisha amani. Mkiwa mnaangaliana kama ndugu, mtakuwa na amani, na mkiwa na amani mtaweza kufanya kazi ili kupata maendeleo. Na maendeleo sio maendeleo tu, ila maendeleo endelevu. So when you're looking at each other as brothers, you'll be united, and this unity will bring about peace, which peace is a key pillar for development. And I said it doesn't only end at development, but it also leads to sustainable development. Because what you have prepared will not be destroyed in one day, kwa sababu mnajua kwamba kuna swala la maendeleo endelevu or sustainable development. So jambo lingine ambalo ni la aina yake katika mahafali haya ni kwamba mnapopata hii stashahada ya Kiswahili, ni nyie ni wa awamu ya pili, na kwa hivyo mnajiunga na wenzenu ambao wametangulia, kama wamefanya jambo, or your colleagues who came out before you or who graduated before you. So think about what you're going to do. Fikiria kile mtakachokifanya kuchangia katika maendeleo ya Kiswahili. Kama Daktari Masereka ambaye ni mwenyekiti wa board alivyoniomba, ameomba kamisheni ya Kiswahili kwamba iwafikirie. Sisi huwa tunashirikiana na wadau wote wa Kiswahili. Ila ninachowahimiza ni kwamba na ninachowaomba ni kwamba mhakikishe kwamba chama hiki kimesajiliwa katika wizara husika, katika makao makuu ya chama. Hiki chama kama kinatambuliwa, itakuwa rahisi kama kuna fursa yoyote inayotokea ya kushirikiana. Lakini katika masuala ya uhamasishaji, katika masuala ya mawasiliano, hapo ninawaahidi kwamba tutawasiliana. Tutawasiliana, tuendelee kushirikiana katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. And allow me to say this even in English. In promoting Kiswahili, we do not have boundaries. We do not say we are looking out for people who have gone to school or who have PhDs, masters, what.
We are looking for anyone who uses language. We look out for everyone who uses language because language is a key tool in any development aspect. We need language for communication. We need language to access justice. If you go to court, you need a language you understand. We need language to access social services. Huduma za kijamii. Huwezi kwenda hospitali kama huwezi kuwasiliana na daktari. You need to be able to communicate with the doctor whom you'll find at the hospital. Kwa hivyo usipokuwa na lugha au usipoelewa lugha inayotumika itakuwa changamoto. Kwa hivyo ninawapongeza sana na tuwapongeza wahitimu, ninawapongeza viongozi wa Star Swahili Learning Center na washauri wote ambao wametajwa na wale ambao hawajatajwa, kwa sababu najua kwamba kuna watu wengi ambao wamechangia katika maendeleo ya Star Swahili Learning Center. Na ninawaomba msiishiwe nguvu, muendelee kutia bidii, kwa sababu kazi ndivyo ambavyo kazi imeanza kwa sasa. Na tunaomba pia kama kuna shughuli ambazo mtahitaji msaada wetu, hasa katika suala la ushirikiano, mtuhusishe ili tuweze kuhudhuria. Ninashukuru sana uongozi wa Star Swahili Learning Center kwa kunipa heshima hii ya kusema kwamba nije kuwapongeza na kuwatuza wahitimu wenu au wahitimu wa Star Swahili Learning Center. Mamlaka hayo ambayo nimepewa na Star Swahili Learning Center si jambo ambalo nalichukulia tu, lakini ni swala ambalo naliona kwamba linaipa Kamisheni ya Kiswahili heshima stahiki, kwamba wanatambua nafasi ya Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na wako tayari kushirikiana na Kakama katika ukuzaji na uendelezaji wa Kiswahili. Na sisi tunaahidi kwamba tutashirikiana nanyi, tutawaelekeza, tutatoa ushauri pale itakapohitajika ili tuweze kuendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili. Nitaomba kupitia Rais wa Star Swahili Learning Center kupata orodha ya wale wote ambao wamehitimu leo na nchi ambako wanatoka, ili tuweze kupata mawasiliano zaidi na hao wahitimu na kufuatilia namna wanavyoendelea katika shughuli za kukuza na kuendeleza Kiswahili. Asanteni sana, na kwa wahitimu hongereni sana. Hapa ninawapongeza na kuwatunuku wote ambao majina yao yametajwa tuzo ya astashahada ya Star Swahili Learning Center. Naomba mpokee cheti cha kuonyesha kwamba kuanzia leo mmehitimu kama wakufunzi wa Star Swahili Learning Center leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023. Hongereni sana.
Jinsi anavyozungumza Kiswahili, ujumbe aliyobeba aliyowapa washiriki, nasaha alizotoa na jinsi alivyohitimisha shughuli nzima, unaona kwamba tume iko katika mikono salama na Kiswahili kiko katika mikono salama katika Afrika Mashariki, na unaona jinsi kinavyochomoza kupenya mipaka ya Afrika Mashariki kwenda sehemu nyingine za Afrika na dunia. Ilikuwa sherehe tamu. Muziki ulipigwa, shangwe zilikuwepo mtandaoni, kumbuka, lakini tulikuwa tumekusanyika katika ukumbi mmoja tukiongozwa na SK Media, tukifurahia furaha ya wenzetu. Ujumbe kwako, Kiswahili ni lulu. Kama hujaanza, tambua leo. Kama ulikuwa unatambua, endeleza nia hiyo. Kiswahili kinakuwa, na huko kinakoelekea ndiyo biashara, ndiyo maisha yajayo ya Waafrika.
Ukichelewa wewe, watawahi wenzio. Star Swahili Learning Center imeonyesha mfano. Karibuni tufurahi nao katika kazi zao zijazo.